الحمد لله مصرف الأحوال والأوقات ومقدر الأيام والساعات، خالق الأرض والسماوات وجاعل النور والظلمات. أحمده تعالى على جميع العطايا والهبات، وأشكره على نعمه السابغات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله الذي ارتقى مدارج الكمالات وسما بفضله على جميع الكائنات وعلى كل من اهتدى بهديه من أولي الفضل والكرامات. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله العظيم وطاعته، واعلموا أن المؤمن يوقن بأن مصير الحياة الدنيا إلى الزوال، بأن مصير الحياة الدنيا إلى الزوال والفناء، وأن العمر فيها قصير. Wapenzi watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu, mlezi wetu, mwalimu wetu, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na vile vile rehma hizo ziwaendee ahli zake na sahaba zake wote. Naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya jambo zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kama mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotueleza kwamba ndiyo andao lililokuwa bora, pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Wapenzi watukufu wa Islam, tuko ndani ya mwezi wa Shawwal. Miezi hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anaileta mmoja baada ya mwingine, na kila mmoja katika miezi hiyo ina baraka zake, ina karama zake na ina fadhila zake. Punde tu tulikuwa tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ulikuwa umejawa na baraka tele. Watu walikuwa wakipendana, watu walikuwa wakihurumiana, watu walikuwa wakisaidiana, huyu akimsaidia yule. Lakini baada ya muda tu mwezi ule umetuondoka. Sasa tujiangalie katika mwezi ule ambao tuliokuwepo sisi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah kama alivyoeleza kwamba mtu akiwa atafunga, basi katika moja ya faida zake na fadhila zake mtu huyo atakuwa ni mcha Mungu. Nini maana ya kuwa mcha Mungu? Ni kuyaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza na kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaamrisha. Kwa hiyo basi, khutba yetu ya leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala itazungumzia madha ba'da Ramadhan, nini baada ya Ramadhani, au tuishi vipi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, au je tujiangalie tunaishi kama vile tulivyokuwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au tumebadilika? Watukufu wa Islam, Tukisema kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani umekwisha, nini tunajifunza? Leo umeisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku zinabadilika. Jana sio kama leo, na leo haitakuwa kama kesho. Jua linachomoza na linazama. Haya yote watukufu wa Islam lazima tuyawekee mazingatio, na mazingatio ambayo tunatakiwa tuwe nayo. Kama ikiwa leo mwezi mtukufu wa Ramadhani umekwisha, basi na mimi na wewe ipo siku tutaondoka. Hilo ndio tokeo tuzingatie. Kwa nini tunasema mwezi mtukufu umekwisha? Kwa sababu kwa maana sisi nasi na umri wetu na sisi utamalizika. Kwa hiyo lazima tujipambe katika kufanya yaliyokuwa mema, katika kufanya yaliyokuwa mazuri, yale yanayompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, anasema Shekhe, rahala dhaifu alkarim, umeondoka mwezi mgeni mtukufu. Ameondoka mgeni mtukufu. Amelitumia neno la adhaif. Tunajua mgeni siku zote alikuwa akiwa akiingia sehemu basi huwa hakai. Hiyo ndo asili ya mgeni. Na hivi ndivyo anavyotufundisha Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tuishi duniani hapa kama vile wageni. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun fi dunya kaannaka gharib au abir sabil, ishi katika dunia kama vile ni mgeni au ni mpita njia, usijione kwamba wewe umefika duniani hapa. Kwa hiyo anasema shekhe, rahala dhaifu alkarim, ameondoka mgeni mtukufu. Wanqadat layalihi aljamila, zimekwisha siku zake zilizokuwa nzuri. Tumeona, hakuna asiyeona mwezi mtukufu jinsi ulivyokuwa mwezi mtukufu Ramadhani, hakuna asiyeona. Lakini shekhe anasema lakinna sauma lan yantahi, saumu haijakwisha, saumu hazijakwisha, bado zipo. Walqur'ana lan yarhal, na Qur'ani pia vile vile haijaondoka. Kuna watu ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio wanasoma Qur'ani sana, lakini ukimalizika wanaacha. Ndio tunasema khutba yetu ya leo, madha ba'da Ramadhan, nini baada ya mwezi, tufanye nini au tuishi vipi baada ya mwezi mtukufu Ramadhani? Walquran lan yarhal, Qur'ani haitaondoka, haijaondoka. Walmasajid lan tughlaq, na misikiti pia haijafungwa. Tulikuwa tukiona mwezi mtukufu wa Ramadhan safu zikijaa 4, 5, 6, 7, lakini baada ya kuisha Ramadhani basi misikiti imeweza kupungua watu. Hapa tutakuwa bado hatujaishi vile ambavyo anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuisha mwezi mtukufu Ramadhani. Na vile vile wal ajra lan yanqati, malipo hayatokatika, kwamba malipo siku zote yapo, amali njema siku zote zipo, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Hijr aya ya 999. Allah anatueleza baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza, anatuambia kwamba tumuabudu yeye mpaka utufikie umauti. Kwa hiyo hapa tunasema kwamba baada ya kuisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hana siku maalum, hana miezi maalum, hana miaka maalum, bali yeye Mwenyezi Mungu siku yote ni yake na miezi yote ni yake. Kwa hiyo tumwabudu Mwenyezi Mungu mpaka umauti unatufikia. Kwa hiyo kwa wale ambao wana mazoea hayo kwamba Ramadhani mpaka Ramadhani, Ijumaa mpaka Ijumaa, hawa watakuwa wako katika makosa, kwa sababu watakuwa kama vile wanabagua baadhi ya siku. Japo kuna baadhi ya masiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayazidisha ubora kutokana na mambo yaliyokuwemo ndani yake. Kwa hiyo tumwabudu Mola wetu watukufu wa Islam mpaka baada ya Ramadhani. Kun rabbaniya, kuwa ni mja wa Mwenyezi Mungu, wala takun ramadhaniya, wala usiwe mja wa Ramadhani.
Kwa hiyo kama wewe ulikuwa unaswali Ramadhani, ikaisha Ramadhani ukaacha kuswali, basi wewe tutakwambia ni mja wa Ramadhani. Kama wewe ulikuwa ukiswali Ijumaa mpaka Ijumaa, siku nyingine hizo unaziacha, basi wewe ni mja wa Ijumaa mpaka Ijumaa. Hivyo hatutakiwi tuwe hivyo. Tunatakiwa siku zote tuwe ni wenye kufanya ibada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote tunatakiwa tuwe ni wenye kufanya mambo mema, watukufu wa Islam. Kwa hiyo baada ya Ramadhan, kun rabbaniya, kuwa ni mja wa Mola, wala takun ramadhaniya, wala usiwe mtu wa Ramadhani. Farabbu Ramadhan, Mola wa siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, huwa rabbu kulli shuhur, ndiyo Mola wa kila miezi, ndiyo Mwenyezi Mungu wa kila miezi, ndiyo Allah wa kila miezi. Fadawim ala taati, dumu juu ya kumtii, wala tantakis, wala usifanye uvivu, wala usipunguze zile ibada ulizokuwa ukizifanya. Mwezi mtukufu wa Ramadhan, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akidumisha kufanya kiamu layl, lakini Bwana Mtume baada ya kusha Ramadhani alikuwa haachi kiamu layl, bado anaendelea nayo. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, libni Umar, kumwambia Ibn Umar radhiyallahu anhuma, radhi za Allah ziwaendee ziwashukie. Bwana Mtume anamwambia Abdullah bin Umar, ya Abdullah, ewe Abdullah, la takun mithla fulan, usiwe mfano wa fulani. Kana yaqumu llaila, alikuwa huyo fulani anasimama usiku, fataraka qiyama llail, akaacha kusimama usiku. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imam Bukhari. Hapa watukufu wa Islam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Saidina Umar, lakini hapa al-ibra la bikhususi sabab, mazingatio si kwa kuzingatia sababu, sio kwa kuzingatia nani anayeambiwa, bali tunaambiwa sote umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiwe kama mja fulani aliyekuwa yeye akisimama usiku kisha akaacha kusimama usiku. Bora ufanye ibada zako kwa kidogo kidogo, kwa wepesi, ili mradi upate kuendelea nayo. Usifanye ibada zako kwa kasi au kwa kujipinda, alafu baadaye ukaja ukaacha. Kwa hiyo watukufu wa Islam, mwezi mtukufu wa Ramadhan kama tulivyoona ulikuwa ni mwezi wa ibada, uliojawa na ibada, uliojawa na watu kusoma Qur'ani, uliojawa na ukarimu. Basi tunatakiwa baada ya kuisha Ramadhani, basi ukarimu ule uendelee. Baada ya kuisha Ramadhani, ibada iendelee. Baada ya kuisha Ramadhani, kama ulikuwa ukitoa zaka, ukitoa sadaka, ukitoa nini, basi ziendelee. Hivyo ndivyo tunavyotakiwa tuishi watukufu wa Islam, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye yupo, wala sio ni Mola wa mwezi mtukufu wa Ramadhani tu. Na hii ndio tuna mazoea tuliokuwa nayo watukufu wa Islam. Suila Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayul a'mali ahabbu ila Allah, ni matendo yapi yanayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu? Faqal, akasema adwamuha wa in qalla, ni yale yenye kudumu japo yakiwa ni machache. Muttafaqun alayhi. Kwa hiyo watukufu wa Islam, katika miezi mingine hii kuna ibada nyingi za kufunga ambazo ni sunna, kama hapa Sheikh anavyosema, dawim ala siyami thalathati ayyam, dumu juu ya kufunga siku tatu katika kila mwezi. Katika kila mwezi kuna siku tatu, hizo ni sunna kuzifunga, zinaitwa ayyamul bid, siku ya mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15. Fa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, imepokea kutoka kwa Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwele radhi, amesema, anasema Abu Huraira, ausani khalili sallallahu alaihi wasallam, amenihusia mimi mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi thalathin, kwa matatu. Mambo haya bwana mtume amemuhusia nani? Abi Huraira. Lakini lengo sio kuhusu Abu Huraira tu, ndio tunahusiwa mimi na wewe vile vile, kwa sababu yeye ni ummati Muhammad na sisi sote ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza aliyemuhusia mtume kumuhusia Abu Huraira ni siyami thalathati ayami min kulli shahri, ni kufunga siku tatu katika kila mwezi, mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15. Bwana Mtume sallam alikuwa akiifunga masiku haya. Pia Vile vile anasema warakaatai duha, na rakaa mbili za duha, sunna ya duha. Sunna ya duha hii inaswaliwa muda wa asubuhi pale itakapokuwa jua limechomoza mpaka kubaili adhuhur, mpaka karibia na adhuhuri. Sunna ya duha tumeisahau watukufu wa Islam. Hatuiswali sunna ya duha. Ukiwa kwa nyumbani kwako unaweza ukaswali pia. Tena sunna hizi zinapendeza sana kwa swali nyumbani. Duha hii, sunna ya duha watukufu wa Islam, ina fadhila kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mwanadamu anatakiwa viungo vyake alivyokuwa navyo avitolee sadaka. Sasa je, ukiambiwa vitolee sadaka viungo vyako utaviweza? Utaweza kuvitolea sadaka? Hautoweza. Sasa kitu gani kitakachokaa badala yake? Ni zile rakaa mbili za nini? Za duha. Ni rakaa 8, lakini ukiweza kuswali rakaa 8 swali, lau huwezi basi swali rakaa mbili, bado uipate ile nini? Uipate ile sunna. Na jambo la mwisho alilohusiwa Abu Huraira, wa an utira qabla an anam, na kufanya na kuswali sala ya witri kabla ya kulala rakaa 3. Hapa Sayyidina Abu Huraira alimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallam. Sasa alivyomuhusia yeye hapa, alimuhusia kutokana na yeye mwenyewe alivyo kwake usiku ulikuwa ni vigumu kuamka kwake yeye. Ndio kama inakuwa ni vigumu kuamka kwako usiku, basi swali baada ya isha. Ndio kama tunaofanya baada ya Ramadhani, kwa tukiswali tarawih hapa, tukimaliza tunaswali nini? Tunaswali witri rakaa 3 zile. Lakini bora zaidi ni kuamka usiku wa manane, Muttafaqun alayh. Kwa hiyo watukufu wa Islam, haya ni mambo matatu ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Abu Huraira kwamba afunge siku 3 katika kila mwezi, na aswali sunna ya duha, na pia vile vile aswali aswali witri. Kwa hiyo watukufu wa Islam, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, lazima ile lengo lililokusudiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan basi lazima tuondoke nalo, tuishi nalo pamoja. Hii Ramadhani tusiache, bali tuende nayo pamoja, tuishi nayo pamoja mpaka pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapotuchukua. Wa ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala kullu ibn adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun tubu ila Allah wastaghfiruh innahu huwal barrul karim wa huwal ghafurur rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na vile vile rehema hizo ziwaendee ahli zake na sahaba zake wote. Tukiwa tunaendelea katika khutba yetu hii ya pili, na vile vile sitosahau au sisahau kuihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, ndani ya mwezi huu wa Shawwal pia kuna ibada iliyokuwa kubwa, kuna sunna iliyokuwa kubwa. Watu wengi tunaghafilika nayo, labda kughafilika kwetu huenda hatujui ubora wake, au tunaujua ubora wake lakini mazoea tu. Tena watu pia wameweka mazoea na kusema kwamba sunna hii kwamba ni ya watu maalum. Watukufu wa Islam, ndani ya mwezi huu wa Shawwal, kuanzia mwanzo baada ya kushahidi tu, kuna sunna tunatakiwa tuifunge. Sunna hii inaitwa sunna ya sita Shawwal. Kufunga siku ngapi? Siku 6. Hii ni sunna, sio faradhi. Lakini tuseme kwamba si kwamba ni sunna basi uidharau, usiipe umuhimu, kwa sababu sunna zina umuhimu, watukufu wa Islam. Hata swala hizi sunna hizi rakaa 2 kabla ya dhuhuri, hizi zina umuhimu, tusiziache, kwa sababu hizi zitakwenda kuunganisha yale mapungufu uliokuwa nayo katika swala zako siku ya Kiyama. Kwa hiyo sunna zina umuhimu, watukufu wa Islam. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu tuna 6 Shawwal, tuna masiku sita, siku 6 za Shawwal.
Saumu hii ya sita, watukufu Islam, ina ubora mkubwa sana. Lau utaufahamu, lau utauelewa, basi hatutoacha kufunga sita. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaeleza katika ubora wa masiku haya sita katika hadithi iliyopokewa na Abi Ayyub radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man sama Ramadhan, mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kisha akazifuatishia siku sita, akaufuatishia mwezi huo mtukufu wa Ramadhan na siku sita za Shawwal, basi Bwana Mtume anasema mtu huyo kana kasiyami dahri, anakuwa ni kama aliyefunga mwaka mzima. Subhanallah, kuna watu wanatamani Ramadhani wa mwaka mzima, lakini je, kama ingelikuwa mwaka mzima tungeliiweza? Tusingeliiweza. Kwa hiyo kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea saumu ya sita, ili tukiifunga sita hii tutakuwa sisi tumeufunga mwaka mzima. Hasa fadhila kama hizo watukufu Islam tusiziache. Na siku sita hizi watukufu Islam zipo mwezi mzima huu wa Shawwal mpaka mwezi huu uishe. Ukiingia mwezi wa Dhulqaada hapo sita tena huwezi ukaifunga. Kwa hiyo kama ni bora haswa ukaianza pale baada tu ya kumaliza Idi pale, basi siku ya pili yake ukaanza, ni bora. Lakini kama ukiwa una udhuru, ulikuwa una udhuru, basi usiache kuifunga sita katika umri wako. Na watu wanasema kwamba sita hii ni ya wazee. Sita sio ya wazee, kwani kuna ibada ya wazee? Hakuna ibada ya mzee wala ibada ya kijana, eh? Ibada zote zinatuhusu sisi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuelewe au tujiangalie kwamba sita hizi watukufu wa Islam, pia kama unaona uzito wewe kufunga siku zote, uweza ukafunga leo, kesho ukafungua, lakini hii itakuwa kidogo uweza ukaingia uvivu. Bora uzifunge tu moja kwa moja umalize, uangalie mambo mengine. Uweza ukashughulishwa na jambo ukaziacha, ukasahau. Watukufu wa Islam, alama ya kukubaliwa matendo au ya kukubaliwa saum ya Ramadhan ni kuwa hali ya mja baada ya Ramadhani ni nzuri kuliko vile ilivyokuwa. Basi ujue mja huyo amepata matunda na amepata faida ya saumu ya Ramadhani. Kwa sababu ile Mungu alivyosema kwamba la'allakum tattaqun, basi ikiisha ile saumu ya Ramadhani tu, basi utaona moyo wako umebadilika kabisa. Kwa hiyo alama ya kukubaliwa Ramadhani au kukubaliwa matendo yetu haya ni kuwa hali ya mja baada ya Ramadhani ni nzuri kuliko vile ilivyokuwa. Qala al-Imam Ibn Rajab rahimahullah, asema alamatu qabuli taa, alama ya kukubaliwa taa, an tusala bi ta'atin ba'daha, ni kuunganishwa na taa baada yake. Yani alama ya kukubaliwa mema basi ni kuunganishwa mema baada yake. Lakini ukiona wewe umefanya mema katika mwezi mtukufu Ramadhani afu kaja ukayaacha, basi wewe bado hujapata lile lengo ambalo lilikuwa limekusudiwa. Wa alamatu raddiha, na alama ya kurudishwa mema, an tusala bi ma'siyah, ni kuunganishwa na maasiya. Imekwisha mwezi mtukufu Ramadhani, kuna watu tunawaona kwamba walikuwa wakinywa pombe, lakini ukifika mwezi mtukufu Ramadhani wanaacha, lakini kisha wanarudi tena. Sasa litakuwa asiwe vile yeye, atakiwa yeye aendelee kuacha ile hali. Kwa hiyo watukufu wa Islam, lazima katika miezi mingine lazima tuishi kama tulivyokuwa tunavyoishi katika mwezi mtukufu Ramadhani. Tulikuwa tukihurumiana kwa kweli. Ulikuwa ukimwona mwenzako ukamkaribisha, njoo ufuturu nyumbani, na kama tueleza fadhila za kufuturisha, lakini sio mwezi mtukufu Ramadhani tu, hata miezi mingine pia unaweza kumuita mwenzako, bwana leo twende tukale nyumbani leo. Tulikuwa tukiona upendo, watu wakipendana, watu wakisaidiana, huyu akimsaidia yule. Basi haya matendo yaendelee, watukufu wa Islam. Kwa hiyo vipi tuishi baada ya mwezi mtukufu Ramadhan? Basi tuyachukue yale yote yaliyokuwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan, tujivishe nayo, tujipambe nayo, ili tuendelee kuishi nayo katika miezi mingine inayofuata. Qala Allahu Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Sadaqa Allahu al-azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala اللهم ارض عن أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي، وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين وأزواج رسول الله أجمعين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم تقبل صلاتنا وقيامنا ودعاءنا وتوبتنا وصيامنا يا إله الأولين والآخرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa baad. Ndugu zangu, awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kupata salatul Jumaa nyuma ya imamu, tuseme alhamdulillah. Ndugu zangu, yale ambayo nataka kuyaeleza kwanza ni kupongezana kwamba tumeukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani na tumeweza kuifikia siku ya furaha, siku ya Idi, tukashereheka. Si jambo rahisi, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hilo, nitoe pongezi nyingi sana kwa Waislamu wote, kwa mkoa wetu wote mzima wa Mbeya, kwa sababu hali ilivyokuwa siku ya Idi, misikiti ndani ya mkoa wetu wote ilikuwa imefurika mno, imejaa kweli kweli. Sisi tuliona hali hiyo hapa kwenye msikiti wetu, lakini kila msikiti, ukienda msikiti wa Isanga, ukienda msikiti wa Soweto na misikiti mingine, ukienda misikiti ya Mbalizi, imamu wa Mbalizi wa msikiti mmoja ananiambia, shekhe, ilibidi mimi ni swali pamoja na watu wengine, isipokuwa mimi nikasogea kidogo hatua moja, kwa sababu nilikuwa imamu, kwamba watu walijaa mpaka sehemu za kusimama hakuna. Hivyo ukizungumzia Chunya, ukizungumzia maeneo mengine, hali ilikuwa ni nzuri sana, mpaka unashangaa, hivyo Waislamu wote hawa wako mkoani kwetu hapa au wamekuja wahamiaji? Kwa kweli hali ilikuwa ni ya kushukuru Mwenyezi Mungu na ilikuwa ni nzuri sana, na kama alivyotueleza imamu khatibu wetu hapa kwamba tuwe na hali fulani ya kuishi baada ya Ramadhani. Kumbe baada ya Ramadhani tuishi kama tulivyofanya ndani ya mwezi wa Ramadhani na kama tulivyofanya siku ya Idi. Sisi wenyewe tuhimizane na wenzetu, jamani, kumbe tuko wengi, tufurike misikitini mwetu ili tuweze kupata rehema ya Mwenyezi Mungu na kufaidika na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nitoe pongezi nyingi sana kwa Waislamu, lakini pia kwa niaba yangu mwenyewe na uongozi mzima wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mkoa wa Mbeya, niombe msamaha kwa Waislamu, waumini wa Kiislamu kwa yale yaliyojitokeza katika siku ya Idi, hususan hapa Mbeya mjini, sio maeneo mengine. Hapa Mbeya mjini tuna kawaida ya kuswali katika uwanja wa Sokoine, lakini kutokana na hali ambayo ilikuwa tofauti hatukuweza kuswali pale. Mvua ilinyesha usiku ule na mpira ulikuwa umechezwa siku ile, kwa hiyo hali ilikuwa mbaya, matope na maji katika majani. Kwa hivyo tuliahirisha kuswali pale swala ya Idi, na vile vile tuliahirisha hata mchana tamasha la watoto ambalo huwa linafanyika pale na Waislamu wengi wameshazoea wanakwenda, hali kufanyika. Tuombe msamaha sana na sote turudi katika aya ya 34 ya Suratul Luqman pale Mwenyezi Mungu aliposema inna Allaha indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu yeye ndiyo mwenye kujua siku ya kiyama. Wa yunzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham, na anashusha mvua na anafahamu vilivyopo katika matumbo ya wanamama wanapokuwa wajawazito. Wama tadri nafsun madha taksibu ghadan, na nafsi haijui itachuma nini kesho. Wama tadri nafsun ayu ardhin tamut, na nafsi haijui itafariki katika uwanja gani. Nimesema aya hiyo kwa nini? Kwamba lile linalotokea baada ya hapa sisi hatujui, Mungu ndiye anayejua.
Tulikaa kama viongozi tukapangilia swala ifanyike pale uwanja wa Sokoine, lakini Mwenyezi Mungu akatumia aya yake aliyosema kwamba wayunzilu ghaith, anashusha mvua. Akashusha mvua siku ile, hali ikawa tofauti. Kwa hivyo tusamehane na tujue kwamba huyo ndio Mwenyezi Mungu, yeye yuko tofauti na sisi. Sisi tunaweza tukapanga kitu, lakini ili kifanyike ni kwa matakwa yake yeye mwenyewe. Kwa hivyo tusameheane kwa yaliyotokea. Watu walihangaika sana, walikwenda na watoto wao wadogo mpaka uwanja wa Sokoine nje, wakawa wengi sana kule, lakini kukawa hakuna chochote. Wengine walibidi waende katika mahoteli tofauti kuwapeleka watoto waweze kufurahika kule. Kwa hiyo yalijitokeza, na kila changamoto inayojitokeza inaleta fikra mbadala kwamba sisi tuko makini na sasa tutafikiria nini kingine cha kufanya katika wakati mwingine. Ndugu zangu, vile vile niombe msamaha kwa hapa msikitini na misikiti mingine, kwa sababu misikiti mingi hatukuwa tayari kuweza kuswaliwa swala ya Idi katika misikiti. Kwa hivyo kuna mapungufu fulani fulani yalijitokeza, ni kwamba maandalizi hayakuwa sawa sawa. Kwa mfano upande wa kina mama kule kuna sauti kidogo haikusikika, nidhani kuna speaker ilikuwa imekorofisha, lakini tayari kutokana na mapato ya sadaka yaliyopatikana siku ya Idi, speaker nyingine imenunuliwa, hata mic ilikuwa inasumbua imenunuliwa mic nyingine. Kwa hivyo tuombe msamaha kwa hilo. Na vile vile wengine waliswali juu ghorofani, lakini mazulia hayakuwepo. Hayakuwepo si kwamba mazulia hatukuwa nayo, lakini mazulia yalikuwa tayari yamekwenda uwanja wa Sokoine kwa ajili ya swala kesho yake, na yakawa yamefungiwa sasa, tukashindwa kuyapata. Kwa hivyo Waislamu wameswali juu huko bila ya mazulia. Tuombe msamaha kama uongozi wa msikiti kwa yeye yalijitokeza, na msamaha kwa misikiti mingi mingine ambapo maandalizi hayakufanyika. Tunaomba tusameheane kwa hilo. Haikuwa mipango yetu, lakini ilikuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu, alipanga hivyo. Kwa hiyo hayo yalitokea namna hiyo. Niwaambieni tu kwamba tutajiimarisha na kujipanga vizuri katika siku nyingine. Utaona hata wakusanyaji wa sadaka hakukuwa na utaratibu mzuri. Hatukuandalia uniform maalum wakusanyaji wa sadaka, wakusanyaji wa zakatul fitri, kiasi kwamba mtu yeyote anaweza kujipenyeza kuweza kukusanya sadaka au zakatul fitri. Maandalizi yalikuwa hayako sawa sawa. Baada ya kusema hilo, niseme kwamba nawashukuruni na nashukuru Waislamu wote kama nilivyosema kwa vile namna ambavyo tulijaza misikiti yetu. Na lingine nilizungumzie kwamba siku ile kulikuwa na makusanyo mawili ya sadaka, kulikuwa kuna zakatul fitri na sadaka ya kawaida. Zakatul fitri hapa msikitini kwetu pamoja na mchele ambao tulipata takriban nadhani kilo 45 na fedha taslimu ilikuwa 908,000. Mchele tuligawa wote na pesa tuligawanya, lakini ikabakia 659,000. Ile 659,000 kwa sababu hukumu ya dini inamtaka mtoa zakatul fitri atoe kabla ya swala ya Idi. Ina maana aliyetoa ameshatoa tayari. Uongozi wa msikiti umefikiria jambo moja, kufungua akaunti katika benki ya CRDB Albaraka, iwe ni benki, iwe ni akaunti ya zaka, akaunti maalum ya zaka, kwamba tutakuwa na benki akaunti pale ya zaka, kwamba makundi yale yaliyotajwa manane katika aya ya 60 ya Sura Toba basi yatakuwa yakipewa haki zake kadri inavyostahiki. Na kama tunavyofahamu kuna shinikizo, kuna msongamano mkubwa wa watu ambao wanaharibikiwa safari. Wakati mwingine tunahangaika mno, maimamu, masheikh tunahangaika mno kuangalia namna gani tutawasaidia. Kwa hivyo wale wamo pia katika kundi lile, na mafukara na maskini na wengineo. Kwa hivyo hilo ndio tulifikiria, kutakuwa na akaunti ya zaka ambayo itabidi sisi Waislamu sasa, moja kati ya nguzo tano ambayo nguzo ya zaka tunajisahau nayo sana, basi tuitekeleze kwa kutoa zaka, kuweka katika akaunti hiyo ambayo namba yake itatawanywa moja kwa moja. Na upande wa sadaka pia zilipatikana nadhani 920,000 na kitu nadhani. Na yaliyofanyika, maiki imenunuliwa, spika imenunuliwa, kulikuwa na malimbikizo fulani ya posho za wahudumu na mashekhe maimamu wanaohudumia hapa walilipwa, na waumini hapa walikuwa wameanza kuchangisha fedha kwa ajili ya kuwapa maimamu wetu waliotusalisha tarawehi, ilifikia 75,000. Kwa hiyo ilipofikia zile pesa zingine tulizopata siku ile tuliongezea na tukawapa posho za kutosheleza, ili na wao pia na familia yao, familia zao na hali zao waweze kufurahi katika majumba yao inshallah. Hivyo hayo ndio ambayo nilikuwa nataka niyagusia na niwaelezeni, myafahamu. Na haliwezi ikatokea jambo tukakaa kimya, ni lazima tuzungumze. Liwe baya liwe zuri tulizungumze, liwe la kupendeza lina machungu, ni lazima tulizungumze. Mtume anasema qulul haqqa law kana murra, sema ukweli hata kama ukweli utakuwa mchungu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.